Wakikuyu hatupendi. Wewe utapenda mwenye kupendi?
Hawezi penda.
Wakikuyu wenye wanaolewa na Wajaluo, Wajaluo wenye wanaoa Kikuyu ni Wajaluo wenye wako na pesa.
Ndio hiyo.
Niambie maskini mwenye anaweza oa Kikuyu.
Wewe ni
Utaoa Kikuyu anakuja kuibia nini? Na unaongeleza microphone hapa.
Ulimi.
Kikuyu anaolewa na mtu mwenye anajua huyu naweza muibia gari. Kwa hivyo huwezi penda Kikuyu na Kikuyu hatupendi.
Huyu naweza mnyonya nijenge kwetu.
Point number 2.
Yes.
Ati mtu anasema ati William Samoei Ruto anabomoa ati manyumba. Hakuna president mwerevu hii dunia kama William Samoei Ruto.
Hatuna nyumba hii Nairobi.
William Samoei Ruto amejenga manyumba, housing hizi zenye amejenga. Unataka nani aende aishi hapo? Na anajua vizuri Wajaluo ndio wanaishi kwa ghetto. Wewe huoni Ruto anabomoa tu ghetto? Si anajua Wajaluo ndio wameishi huko kwa mtu huko.
Hapana.
Wewe unaweza pata Mkalenjin ameishi pale kwa mtu.
Wajaluo ni wachache. Hawezi pata, hao wana pesa.
Kwa hivyo enda Mathare, angalia zile nyumba zimebomolewa. Kabila gani wanakaa?
Si ni Wajaluo.
Hizo ghorofa za mabati za zimera, ghorofa 8 ya mabati. Ni Wajaluo ndio wanakaa hapo.
Anakula mguka huko.
Anatoka hapo asubuhi. Anatoka hapo asubuhi amevaa suti kama maiti. Saa hiyo ako na file kwa mkono, anaenda town na hana kazi. Akifika town anatafuta, anafanya kazi ya kutafuta kazi. Akikosa anaingia nini? Anaingia Jeevanjee. Siasa mpaka jioni. Akimaliza anapanda gari ambao anarudi kwa nyumba.
Na sasa mbao imefungwa.
Nyumba ya mabati ghorofa 8. Kwa hivyo
Tunakupiga ukitoka hapa.
Ruto akibomoa hizo nyumba, Ruto ni mwerevu. Anajua Wajaluo ndio wanajua kulipa nyumba. Kwa hivyo anabomoa hizo nyumba ndio muende muishi kwa nyumba za Ruto. Mnataka nani aishi? Na Ruto ni Mkalenjin. Wakalenjin wako Nairobi. Umejua Nairobi ukitaka kuangalia Mkalenjin ama Mkisii ama kabila gani, unajua tu kutoka huko mbele. Mkalenjin hawezi jificha hata mbele ya watu. Na ndio kwa maana Wakalenjin wanaogopa Nairobi, juu wanaogopa kushikwa. Mkalenjin akienda tu jela, jaji anamfunga, awe amekosewa ama amekosa. Kwa sababu jaji anaongea na yeye anakaa hivi. Jaji anasema wewe naongea na unacheka, anafungwa. Mkalenjin hawezi ishi Nairobi, juu anaogopa polisi. Akifika kotini, polisi, jaji anamwangalia hivi anasema, wewe naongea na unacheka, wewe ulifanya hii kitu kweli? Kwa sababu ako hivi. Ako hivi. Naongea na unacheka. Anafungwa ndani. Ndio kwa maana Wakalenjin hawezi ishi na watu Nairobi. Akiona time imemulika anasonga nyuma kwa majani chai. Unataka nani aishi kwa hizo nyumba za Ruto?
Jaluo.
Lazima Wajaluo wenye wanaishi kwa hizi ghorofa 7 za mabati wahame, wateremke waende kwa nyumba za Ruto. Kwa hivyo Ruto ni president mjanja. Haya mambo ya forward. Forward yenyewe iliua watu, lakini forward inasaidia Wakenya wote. Unapata forward ni gari za Wakikuyu.
Nabeba mpaka mboga.
Haya, unapata makanga ni Wajaluo. Haya, gari hata hiyo yenye iliua watu ilienda garage. Nani anafanya panel beating? Nani alinyorosha hiyo gari iliua watu?
Jaluo.
Si amepata unga? Lakini shida ni moja. Forward ipakwe rangi ya ODM na ichorwe machungwa, ifanye tu kazi. Lakini hiyo kala yenye iko nayo ndio mbaya. Sisi tuna.